Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Tazama leo niko na kipenzi changu, tazama leo niko na Latifa wangu.
Maandalizi ya harusi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yamekuwa makubwa sana. Hivi sasa Diamond Platnumz yuko pale South Africa. Unaambiwa kutakuwa na special music ambayo humo watashirikishwa Zari the Boss Lady, Tiffah na Nillan. Nyimbo hiyo itaimbwa wakati wa harusi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Maandalizi ni makubwa sana, kwani mpaka sasa Tiffah Dangote ameonekana mmoja kati ya mtu ambaye ameanza kurekodi ngoma hiyo, yeye na Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz akiandika, nadhani siku hii itakuwa kubwa sana katika maisha yangu, lazima iwe special kwa watazamaji na sisi pia tukiwa familia. Hii ni nyimbo ambayo imenitoa sana machozi, kwani nyimbo ambayo inazungumzia maisha yangu na familia yangu, tokea na kukutana Zari the Boss Lady hadi ananipatia mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa pili. Lazima wao wote washiriki katika wimbo huu. Ni wimbo ambao ukiusikiliza utakutoa machozi. Na leo nawapa kionjo cha ngoma hii. Ni nyimbo ambayo nategemea kuitoa mimi na Zari tukioana. Diamond Platnumz akaweka caption na kumtagi mwanawe Tiffah na kuandika, mwanangu, nahisi umerisi kipaji changu cha muziki. Unajua kuimba sana, pia sauti yako ni furaha sana ninapoisikia. Hii watu wataipenda. Believe me, watu wataipenda. Namsubiri Zari naye aandike kipande chake ili na yeye tuweze kurekodi naye pamoja na Nillan. Akaa mkao wa kula, huku Diamond Platnumz akiwatagi Zari the Boss Lady, Tiffah na Nillan kwa kusema kwamba hao ndio wanaompa furaha siku zote. Mwishowe akaeka kionjo cha wimbo ambao amemshirikisha Tiffah, Nillan na Zari the Boss Lady, huku Zari naye akimtagi Diamond Platnumz na kusema kwamba asante sana Diamond Platnumz, umekuwa faraja siku zote katika maisha yangu. Sikuamini kama utatufanyia surprise hii. Huu wimbo ni naupenda sana katika wimbo wote ambao nimewahi kusikia, kwani ni wimbo ambao unazungumzia sana maisha yangu. Nahisi kila mtu ataupenda wimbo huu na katu atataka kusikiliza. Believe me, nawapenda wote. Akawatagi Diamond Platnumz, Tiffah na Nillan. Kumekuwa na mazungumzo makubwa sana kati ya wanaopendana Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, huku Mama Dangote akiwatakia heri katika kufanikisha jambo lao, yaani Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Hivi juzi kati Diamond Platnumz alikuwa pale South Africa na ujio wake ulikuwa ni kwenda kuchukua familia yake na kuwatoa katika mikono ya Stallone, huku Diamond Platnumz akisema kwamba kwa sasa atakuwa huko South Africa kwa mwezi mzima, huku akitaka kuwaona wale ambao wamekuwa wakichezea penzi lake, huku akimtagi yule Stallone. Stallone amekuwa mwanamume ambaye mara nyingi akihusishwa kutoka mapenzi na Zari the Boss Lady, lakini mwanaume huyo amekuwa akimposti sana Zari huku akimwandikia maneno ya kimahaba. Jambo hilo limekuwa likimuumiza sana Diamond Platnumz kufikia hatua ya kusema kwamba sasa ameenda South Africa kwa ajili ya kulinda penzi lake, kwa ajili ya kulinda familia yake. Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady wameonekana wakiwa pamoja huku vitu mbalimbali vikiendelewa kuandaliwa. Diamond Platnumz ameendelea kukodi jengo kubwa sana pale South Africa, jengo hilo ambalo atafikia yeye na watoto wake. Hadi sasa Diamond Platnumz ana jengo moja kubwa sana ambalo anaendelea kurekodi albamu yake ambayo Itaachiwa hivi karibuni. Ni wimbo ambao umejaa hisia za wa familia yake, yani Zari the Boss Lady, Nillan na Tiffah. Ni wimbo ambao utatokwa na machozi mingi endapo ukakaa na kutulia. Ni wimbo ambao unazungumzia maisha halisi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Unajua upendo mkubwa ambao anao Tiffah kwa baba yake ni mapenzi. Yani Tiffah anampenda sana baba yake Diamond Platnumz. Hivi majuzi Tiffah alionekana kufurahishwa sana baada ya Diamond Platnumz kutua pale South Africa. Maneno yakawa mengi sana huku Tiffah Dangote akimlilia mama yake ampeleke kwa baba yake Diamond Platnumz. Mnaambiwa siku ya kwanza Diamond Platnumz aliweza kulala kwa Zari the Boss Lady huku maneno akiwa mingi sana. Akaamua akodi mjengo mkubwa sana pale South Africa, ambapo mjengo huo utakuwa huru kwa Tiffah, Nillan na Zari the Boss Lady kuweza kuwafikia. Hadi sasa Tiffah na Nillan wameonekana kuwepo kwa baba yao huku wakilabata sana, wakiandaa vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa surprise kwa mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Jambo hilo limekuwa na surprise kubwa kwa watu wengi sana, kwani walitegemea kwamba Diamond Platnumz anaenda kule London, Uingereza. Lakini imekuwa tofauti baada ya Diamond Platnumz kushuka pale South Africa, huku akionekana ana maandalizi makubwa sana ya albamu yake. Hajulikana albamu hiyo itatoka lini, lakini kuna vitu vikubwa sana ambavyo vitaendelea kuonekana katika mwaka huu. Diamond anakuambia huu ni mwaka wangu, yani huu ni mwaka wetu, mimi na familia yangu, yani Zari the Boss Lady, Tiffah na Nillan, kwani wao ndio wamekuwa faraja pekee katika maisha yangu. Huku akaweka caption na kusema kwamba this is my heart, akimweka Tiffah Dangote. Ni wimbo ambao utakutoa machozi na wimbo ambao umezungumzia maisha halisi ya Diamond Platnumz. Wewe ikiwa ni mfuatiliaji wa The One Official, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea kutokea katika mitandao ya kijamii? Yani Diamond Platnumz akiendelea kuwaposti watoto wake Tiffah, Nillan na Zari the Boss Lady, huku maneno matamu yakiwa juu yao. Ninachokuomba udrop comment yako chini bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwani ndiyo faraja na maendeleo makubwa ya The One Official. Ulikuwa na mimi The One Official, endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment.